Kilinge bwana.
Fresh niko naam, niko poa.
Tumekutana tena kwa mara nyingine. Leo una mtazamo gani yani kutokana na jinsi mwenendo wa timu yako inavyoenda na ilivyopoteza, una mtazamo gani mpaka sasa hivi?
Mimi na mtazamo kwa sasa hivi na yaliyopita yamepita, na siku zote kwamba mwalimu kaona nini tatizo, naona bwana, na sisi wenyewe mashabiki tunajua kitu gani ambacho kilichotokea. Ina maana kile kitu kilichopita na imani benchi la ufundi itafanyia kazi mazoezini katika uwanja wa mazoezi, kitu gani ambacho kilichokuwepo na nini cha kufanya.
Na mfano ukiangalia jinsi mechi ilivyokuwa inaenda baada ya kupata majeruhi ya nani ya Pacome alivyoumia na mechi ikawa imekuwa imepoa, imeshuka kiwango kile ambacho kilikuwa imeingia nayo mpaka sasa hivi, na Yao Kouassi jinsi wanapokuwa pale katikati katika pato yao na Azam walikuwa wanacheza na kina nani pale, mpaka sasa hivi ulivyokuwa umeiona hii mechi kwa ufupi, ilikuwa imekadiriwa kwa kutoka na majeraha wawili ama ilikusudiwa kwamba itakuwa hivyo?
Ile mechi naweza ikasema majeraha ambayo imesababisha kwamba sisi tukapoa, alafu ile mechi inaweza kitu kingine kikubwa nilichokielewa cha utaalamu ambao watu wengi hawawezi kukiona kwamba mechi iliyokuwepo katika mbele yetu ambao ile imeingia katika trend, imeingia katika viongozi mpaka wachezaji na benchi la ufundi lote, plani yetu sisi kwenda nusu finali. Ina maana sisi mashabiki kwa wanayeangalia mlango tu wa hapa, jicho la karibu, ile mechi wanaweza akalaumu vitu vingi sana, lakini ile mechi hata wachezaji wenyewe walikuwa wanacheza kwa tahadhari kuiwaza mechi ya Mamelodi, kwa sababu huku ni ligi ile, ukipigwa knockout au haupo, ukicheza hapa ukasuluhu au kuto kupata matokeo ambayo yenye kuridhisha, unaona kufanya wewe kuweka sehemu salama, tayari umejiweka kwenye mtego wa nini, wa mamba. Unaona bana, ina maana talenti kubwa katika ile mechi. Ile mechi mimi nasema imepita. Ile mechi wana Yanga tuseme imepita, unaona bana, kwa sababu tuliwahi kufungwa na Ihefu, unaona bana, tukarudi katika uwanja wa mazoezi tukafanya vizuri, unaona bana, hatujapoteza mechi, tumekuja kupoteza juzi hapa, sawa. Ina maana hata hii sawa tumepoteza, tutarudi uwanja wa mazoezi, tutalikava, tutakuwepo sawa sawa. Ambacho kitu tunachokiona mimi ambacho cha kuomba dua na sala tu, wachezaji wetu walioumia warudi, Khalid Aucho arudi, Pacome asiumie sana, Mwenyezi Mungu amjalie pamoja na Yao Kouassi wawe fiti, unaona bwana, kwa ajili uongozi umetuambia taarifa naweza katoa hata leo jioni, unaona, naweza tukapata afueni tukapumua, kwa sababu watu wengi wana pressure kuhusu wale wachezaji wetu walioumia, Yao Kouassi, Aucho, unaona bwana, Pacome, unaona ukienda hapa una ile midfield yetu nyingine hii hapa, huyu mzawa huyu nani huyu namsahau, lakini namsahau kidogo na yeye. Na ukienda pale Kibwana, unaona bana. Kwa maana hiyo ukipata hao wote, maana yake kuna majeruhi kama watano. Naomba wafanyeje? Warudi, Mwenyezi Mungu hawajalie warudi wawe fiti.
Alafu ilikuwa ilionekana kwamba baada ya Pacome kuumia akaingia Joseph Guede, watu wamedauti sana, walikuwa wanategemea kwamba labda angeingia Okrah ili akatimize malengo ya winga. Kwa mtazamo ulionaje? Watu wengi naona walipiga kelele kwa nini kaingia Joseph Guede asiingie Okrah? Kwa hesabu ile mwalimu aliyofanya. Ulionaje?
Unajua mimi naweza nikasema jambo moja ambalo lilokuwepo. Unaona, plani ya mwalimu, plani mind games naye zipo. Sijui unaelewa vizuri. Ukiangalia mimi ndio tarudi pale pale. Sawa. Inawezekana plani ya mwalimu hakutaka ingie Augustine Okrah kwa sababu inawezekana anataka approach yake kumtumia game inayokuja, huwezi kujua, umeelewa? Ina maana ile mechi mimi sikuona kwamba mwalimu alihitaji tena kufunguka sana, kucheza sana. Ina maana kwa sababu hata kama Okrah mimi naamini ndio angeingia mapema, ikibidi tufungue tube. Sawa? Sasa pulling, pumzi, fatigue za wachezaji, mechi ngumu ya Azam, unakuja tena mechi ngumu na Mamelodi, unaona bana. Ina maana kuingia kwa yule Guede, kaingia Guede, akae pale kwa sababu Guede anajua kukana nini na mali mpira. Unaona bana. Alafu huyu Mzize katika kurupshani yao ndio aende pembeni, hii wanatokea pembeni. Hata ukiangalia goli la Mzize alilolipata akupatia kati. Sawa? Alipata kutokea chini kabisa, kapola mpira na akapita wachezaji hao wawili na akapita ndani yao. Alafu akaondoka na mali akampa nani? Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu.
Kwa maana hiyo akaiomba tena akaingia, akafungia lile goli akitokea pembeni. Ina maana Mzize ni running, anafanya running zile za pembeni, ni mzuri. Umeelewa? Joseph Guede running yake kufanya pale katikati, kuja chini kuchukua mali na kwenda hapa kati kuliface goli. Ina maana ndio maana akamuingiza yule kwamba huyu awepo hapa alafu huyu awepo hapa. Hiyo ni plani ya mechi ambayo jinsi ilivyo katika kocha mwenyewe. Sasa ukilaumu sana, unaona bana, sio? Na ukiangalia ile mechi ilikuwa kuna mambo mengi sana. Ukianza kwa tafakari yako huwezi kuyapata majibu. Unaona? Yaani kwanza mimi nasema kitu kimoja tu. Ile game imepita jamani wana Yanga. Tuache lawama, tuache yaliyotokea. Tufocus mechi ya tarehe 30. Hii ndio mechi ambayo do or die. Hii mechi haitakiwi sisi yule Mamelodi hapa apate goli. Haitakiwi Mamelodi hapa apate sare ya bila, yani ya magoli kwa magoli. Sijui unanielewa vizuri? Yaani yule inatakiwa hapo Mamelodi kafungwa. Umeelewa? Yaani kama Mungu ataingilia kati basi asipate goli yeye, unaona bana, sisi tukapata goli kwa sare ya manini? Ya magoli katika mechi hizi kama hizi. Kwa sababu naweza nikwambia hivyo, alikuja Club Africana hapa. Sare ile sisi ilitusaidia sana. Alafu watu hakujua ile sare bila magoli ilitusaidia sana, hata kama goli tulienda kushinda. Amen, kwamba yule angesawazisha ile moja na yeye akasawazisha, ingekuwa moja moja, ingekuwa anatoka yeye. Kwa maana kitu cha kufanya sisi wana Yanga, umesikia uongozi wetu jinsi ulivyo na walivyosema, uongozi uko imara na uko timamu na uko makini sana. Sisi wana Yanga kwenye matawi tuungane. Sisi wana Yanga kwenye nyanza zote za ushabiki tuungane, tufanye tunachokijua kama tulichokafanya na Belouizdad ndo tukifanye katika mechi hii ya Mamelodi. Hii ni inaitwa do or die, tuifanye kuwa kama mechi ya vita. Hii mechi tuifanye kama kuwa mechi ya vita, yaani kama tunatafuta uhuru wa nchi, unaona bana, tuifanye hii kitu. Kwa maana hiyo wote tuungane, washabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga kwenye matawi, tuwe na vikao na agenda ya kuiendea mechi hii, na tuende uwanjani sana, kwa sababu uongozi wao wana pay part yao kabisa ya juu, wanajua wao wenyewe, wanaiandaa timu, wanamwambia Gamondi nini unachokitaka tukupe. Unaona bwana, vifaa gani vimepungua vya mazoezi, wachezaji wehe vipi, wana injury nani na wachezaji nani mwenye mawazo na nani ambayo familia yake na matatizo, turekebishe mapema ili kuendelea katika mechi hiyo. Inatakiwa mchezaji focus yake yote atulie katika nini, mechi ya Mamelodi. Sasa basi, sisi mashabiki kazi yetu haina mbili tu, haina mbili tu, ni kwenda uwanjani kujaa, unaona bana, kukata tiketi mapema, tukajaa uwanjani, tuisapoti klabu yetu na timu yetu. Wachezaji wanapotaka kuona pale uwigo wote ambao watu kila kiangalia upande, yani wanaangalia wanakuta watu umati, na tunaimba tunataka goli, yani tunaimba nyimbo moja tu siku hiyo kuwatuma wachezaji wetu. Sisi tumeitika, tupo uwanjani na tumejaa, unaona bwana, tumekuja kumwangalieni nyinyi, ila sasa nyinyi mna kitu cha kutupa sisi. Nyinyi tumeshampeni sisi tayari, tumekuja uwanjani na tunahitaji kitu sasa kutoka kwenu kutupa sisi. Tunaimba mwimbo mmoja tu, yani ni goli, ni goli, ni goli. Na ukipata goli unahitaji tena magoli, magoli, magoli. Hiyo ndio nyimbo. Play part nyingine ya pili ni dua na sala tu kwenye timu yetu, hakuna kitu kingine, ni kutanguliza Mwenyezi Mungu. Wewe huu mwezi wa Ramadhani unapofunga na saumu yako unanuia naye na Yanga yako ifanye iende, kwa sababu mimi naweza nikasema kitu kimoja, hii ni starehe, unaomba kitu mtu unachokitaka, dua na sala mtu hii, na tena imekuja mwezi mzuri huu wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa maana hiyo Wakristo watafunga, Waislamu watafunga, kila mtu ataomba. Mkristo ataomba kanisani, Muislamu ataomba msikitini. Maana yake tuungane, dua na sala zinahitajika katika kuiendea timu yetu. Tuwe macho kama tulivyokuwa macho ile. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Kuna mikakati sana ipo Madunduka wameandaa kamati ya kuicheza mechi yetu ya na Mamelodi. Hii nakwambieni kweli, mzee wa Kilinge, mimi sina mbambamba na sipoteagi kitu katika kusema iko kitu. Na ushahidi. Hii mechi wanaiendea katika watu kuicheza mechi yetu waharibu ili tusiende nusu fainali. Ili nataka wanayanga mulifocus mulijue. Itakuwa kama la ovyo, mwana Simba hawezi kulielewa kwa sababu ni mduka. Mwana Yanga ukilichukua hili ukafanya positive mega afu ukaenda kuliweka kati ukalichambua utapata majibu. Wao wameishia robo miaka 5.